Nipate mtoto. Akawa anaongea maneno kwa ananong'ona chini chini hapo wasisikie maneno yake. Kumbe mzee Eli akaenda akawa anamwangalia yule mama. Yule mama alikuwa akimwambia Mungu, Mungu, ukinipa mtoto tena wa kiume nitamleta kanisani akutumikie maisha yake yote. Kwa hiyo mzee Eli akawa anamwangalia yule mama akadhani akawa amefanyaje? Amelewa kwamba mama amekuja mlevi kanisani leo. Baada ya yule mama kumaliza maombi, mzee Eli akamfuata. Akamfuata akamwambia, wewe mama, kwa nini kila siku unakuja kanisani ukiwa umelewa? Utaacha lini kulewa? Yule mama akamwambia, hapana, mimi sijalewa, mimi sijalewa kabisa, ila leo nimekuja kuongea na Mungu wangu na nimeweka ahadi na Mungu kwamba akinipa mtoto wa kiume nitamrudisha madhabahuni amtumikie siku zote. Kwa hiyo mzee Eli akasema, basi kama ni hivyo sawa, na Mungu amesikia maombi yako, utajibiwa. Yule mama akaondoka akiwa na furaha sana siku hiyo, kwa sababu Mungu amesikia nini? Maombi yake. Akaondoka huko anafurahia, anacheka huko anacheka. Ikapita miaka kadhaa, Mungu alisikia kilio cha yule mama, akampatia mtoto, akampatia mtoto wa kiume. Yule mama kwa sababu aliweka ahadi na Mungu akasema lazima nitimize ahadi yangu. Akamchukua yule mtoto wake wa kiume alipomaliza kunyonya, akasema mimi lazima nitimize ahadi, akamrudisha kule kule kanisani alipokuwa akienda kuomba. Akakuja kanisani, mzee alikuwa ameshakuwa mzee hata kumkumbuka, lakini alimuona kwa mbali akamwambia, mbona kama nakukumbuka? Akamwambia ndio. Akamwambia na huyu ni mtoto wa rafiki yako wa jirani? Akamwambia hapana, niliweka ahadi na Mungu na ukaniambia Mungu amesikia maombi yangu, kwa hiyo nimemleta kwa sababu ile ahadi nilisema nitamleta mtumikie Mungu, nimemleta madhabahuni amtumikie Mungu. Kwa hiyo yule mtoto akaachwa, mama yake akamwacha pale kwa Eli, yeye akarudi wapi? Nyumbani. Yule mtoto akabaki kanisani, akawa anamtumikia Mungu, akawa anafundishwa na mzee Eli namna ya kumjua Mungu, namna ya kuomba, namna ya kusoma Biblia. Mzee Eli akawa anamfundisha mambo ya kimungu kabisa. Yule mtoto akawa amekaa anamtumikia Mungu tu siku zote, kwa sababu mama yake aliweka nadhiri kwamba nikipata huyu mtoto nitamleta wapi? Madhabahuni mwa Bwana akamtumikia Mungu. Ikawa siku moja usiku, wamaliza kula, wakaenda kalala yeye na babu yake, kwa sababu yeye alikuwa analala chumba chake na babu yake analala chumba chake. Kumbe Mungu alikuwa anataka kusema na yule mtoto mdogo. Ha? Mungu alikuwa anataka kusema na nani? Na yule mtoto mdogo. Ikawa ni usiku wa manane, wamelala. Sauti ya Mungu ikamuita yule kijana, Samueli.
Samuel, amka.
Ikamuita tena, akaamka Samueli, akamkimbilia babu yake, akamwambia babu, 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 babu. Babu yake akamwambia, Samueli kijana wangu, nini? Akamwambia umeniita. Akamwambia hapana kijana wangu, hujaniita mimi, sijakuita, nenda kalale, ni usiku sana. Kijana Samueli akarudi chumba chake, akaendelea kulala. Akiwa amelala tena, Mungu akamuita tena Samueli.
Samuel, amka.
Samueli akaamka akamkimbilia babu, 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 babu. Babu akamwambia hapana Samueli, usinishtue hivyo, mimi sijakuita. Akamwambia nenda kalale. Samueli akarudi tena akalala zake. Akiwa amelala usingizi, sauti tena ikamwita Samueli.
Samuel, amka.
Samueli akaamka akamkimbilia babu yake. Babu yake akamwambia Samueli, Samueli, kwa nini unanisumbua? Akamwambia babu, unaniita na nimekuja hapa. Babu yake akatambua kwamba ni Mungu anamuita Samueli na anataka aseme naye. Akamwambia sasa Samueli, nenda ile ukisikia sauti ikikuita tena, inuka na upige magoti na umwambie, naam Bwana, mtumishi wako niko hapa kusikiliza. Kwa Samueli akarudi kulala. Aliporudi kulala, ile sauti ikamwita tena.
Samuel, amka.
Samueli akainuka, akapiga magoti, akanyanyua mikono yake, akamwambia Bwana, sema nami mtumishi wako niko hapa kukusikiliza. Kwa Mungu akaongea na Samueli maneno makubwa ambayo Samueli kwa kipindi kile alikuwa ni mtoto mdogo, ambaye yale maneno kwa wakati ule aliweza kumuogopesha, lakini Mungu alitaka kumfikishia ujumbe babu yake Eli kupitia nani? Kupitia Samueli. Palipokucha, Samueli akaenda kwa babu yake. Wakati wakawa wamekaa asubuhi wanakunywa chai na babu yake, babu yake akamwambia, Samueli, niambie mjukuu wangu, Mungu amesema nini na wewe? Samueli alianza kuogopa, akawa anakataa kumwambia babu yake. Lakini babu yake akamwambia, niambie, Mungu amekutumia wewe ili nifikishe ujumbe huu. Kwa hiyo Samueli akaongea na babu yake akamwambia namna ilivyo Mungu alimwambia yale yote kwamba atafanya nini. Na Mungu Samueli Eli akamwambia kwamba usiogope, Mungu amekutumia wewe kama njia ya kunifikishia ujumbe huu, niachie mimi, nitaenda kuongea na Mungu sasa. Samueli akawa Yake Eli akaenda akaongea na nani? Na Mungu. Akaenda akamuomba Mungu asifanye yale ambayo alikuwa anatarajia kufanya. Akaenda akamuomba Mungu, akamuomba Mungu, akamuomba Mungu. Na baadaye Mungu akamsikia nani? Eli. Tuwapigie makofi watoto wazuri. Mmefurahi mjafurahi?
Tumefurahi.
Kabisa.
Ndio.
Tunajifunza kwamba kwenye igizo hili kwamba Mungu anaweza akawatumia watoto. Mungu anaweza akawatumia Mungu haijalishi wewe ni mdogo vipi, eh?
Watoto.
Haijalishi wewe una umri gani. Haijalishi wewe unatoka kwenye familia gani. Mungu anaweza akakutumia wewe mtoto. Inaweza ikawa mtoto mzuri, wewe unatokea kwenye familia ya kimaskini kabisa. Inaweza ikawa mtoto mzuri, wewe hauna baba, hauna mama. Lakini nikwambie ukweli, Mungu anaweza akakutumia wewe. Wangapi wanaamini kwamba Mungu anaweza akawatumia? Wangapi wanaamini kwamba Mungu anaweza akawaita?